Taslim, mbona hasemi chochote?
Na inawezekana akajisikia vibaya kwa sababu tulikuwa tuna mazungumzo ya faragha.
Basi samahani.
Sawa.
Mina. Mina. Nini?
Kichwa kinaniuma.
We Mina, kichwa kimeanza saa ngapi jamani?
Muda sio mrefu.
Pole, utakuwa sawa mama. Pole, usilie sasa.
Pole. Pole, usilie sasa.
Kichwa kinauma Oliva.
Pole mama, nyamaza. Ukilia ndo kinazidi kuuma sasa. Si unajua kawaida ya kichwa ukilia ndo kinazidi.
Hapana, nahisi maumivu makali sana.
Pole, nyamaza basi.
Kichwa kinaniuma sana Oliva. Naomba unisindikize hospitali.
Hey, Mungu wangu, maajabu. Pole, nyamaza basi. Shusha mkono wako.
Oliva, imekuwaje? Mbona ghafla sana? Sisikii maumivu ya kichwa tena.
Usijali Mina, ni jambo la kawaida tu. Mshukuru Mungu tuko salama.
Sawa.
Sasa ni wakati wangu. Huyu rafiki yake Mina atanichelewesha mambo yangu kama nikiendelea kukaa kizembe. Inabidi nishtuke, maana nikichelewa chelewa tachelewesha kila kitu. Nahisi kuna kitu natakiwa kufanya.
Mambo vipi?
Poa.
Yeah. Mina, unajua mimi ni mtu ambaye ni kama nimeletwa kwa kusudi kubwa sana na Mungu kwako.
Unamaanisha nini ukisema hivyo Taslim?
Ninavyovimaanisha ni vingi sana, lakini nakusudia kitu kimoja tu juu ya rafiki yako.
Kitu gani hicho?
Ni kitu ambacho kinaweza ikawa tahadhari kwako, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimeviona juu ya rafiki yako yule, na hisia zangu zinaponipelekea ni labda pengine vinaweza vikaja kukupa hatari kwa mbele. Kwa hivyo nimeona ni vyema nikikueleza.
Taslim, unanichanganya. Hebu kuwa mwazi basi nielewe unamaanisha.
Ya, Huyu rafiki yako sio mtu mzuri, nikiwa na maana kwamba unatakiwa kumuepuka, lakini pia sio kwamba ukae mbali naye, hapana, chukua tahadhari tu, itakusaidia sana. Nadhani nisingefika mbali sana kimaelezo kwa huo uchache nilokueleza. Wewe ni mtu mzima, unaweza ukakaa chini ukatafakari kwa undani zaidi ukapata majawabu, itakusaidia sana.
Sawa Taslim, nimekuelewa.
Sasa nikuache tu uendelee na safari yako, mimi naenda mbele pale, tutaonana hata wakati mwingine.
Kwa nini unasema hivyo Oliver?
Sina amani kabisa. Imani yangu hainitumi kama yule kijana ni mtu mzuri. Naomba ujaribu kukaa naye mbali. Sio mtu mzuri kwenye maisha yetu.
Sasa Taslimu ananiambia Oliver ni mbaya. Oliver naye ananiambia Taslimu ni mbaya. Mbona kama wananichanganya? Nitamwamini nani sasa kati yao?
Inawezekanaje Mina kupona haraka na kuwa sawa kiasi hiki? Nafikiri kuna kitu natakiwa kujua zaidi. Aha. Kumbe nina kazi kubwa ya kufanya.
Mambo vipi? Nataka kujua wewe ni nani?
Ina maana hapo tu umeshanisahau. Mimi ni rafiki yake Mina.
Hapana, sijakusahau na kukumbuka vizuri, ila nilitaka kukujua zaidi. Wewe ni nani?
Mimi nadhani inatosha kunifahamu unavyonifahamu.
Niko serious na hii issue. Nahitaji unipatie majibu yaliyonyooka. Na kuuliza tena, wewe ni nani?
He? Bro, mbona unafukunywa vitu visivyofukunyika? Yaani wewe unijue mimi zaidi. Wewe unapata faida gani? Kuanzia leo, yaani hivi tunavyoongea hapa, ukiona hii sura, weka maswali yako mbali. Sisi tunaelewana vizuri? Weka maswali yako mbali. Inatosha kunifahamu kama watu wengine wanavyofahamiana.
Lazima nitamjua tu.